Maziwa ya chai kwa sasa lita moja ukilipa pesa nyingi sana shilingi 70 hapo, lakini kwa wale wanaoishi vijijini ni chini ya shilingi 50. Ila je, maziwa hayo hayo unaweza fanya vipi kama mkulima wa maziwa upate hela maradufu kwa maziwa yayo hayo? Leo niko hapa kaunti ya Baringo, Mumberes Farmers Cooperative Society Limited, ambapo wakulima wa eneo hili la Mumberes wanaleta maziwa yao. Wakishaleta maziwa yao, nini kinafanyika hapa ndani? Ndicho ambacho tunaangazia ndani ya Akili Shambani siku ya leo. Enaeli Mlinga, tuingie ndani tujionee wenyewe na tujifunze mengi kwenye Akili Shambani. Na kama unavyoona hapa ndo jikoni kwenyewe ambako yogurt inatengezwa pamoja na yale maziwa yanaitwa mursik pia. Tutaambiwa kama pia nayo yanatengenezwa, yanawekwa kwenye hizi vyombo hapa ama inakuwa namna gani. Amy, uko mzima?
Niko mzima kabisa.
Naweza kusalimia kwa mkono?
Karibu.
Asante sana. Nimeuliza kwanza ruhusa, manake leo tumekuja tukavalishwa kirasmi, kufunika nywele, kuvalia. Unaona leo nimevaa dust coat ya white kwa sababu mahali tulipo panahitaji usafi wa hali ya juu. Na moja kwa moja Amy, hebu niambie sasa tumefika hapa, maziwa yakifika tu hapa kwenye kiwanda, kuanzia hatua ya kwanza mpaka yafike hapa, nini kinafanyika?
Okay, karibuni sana to Mumberes Cooperative Society. Kwa majina naitwa Amy Rotich. Maziwa yakifika hapa kutoka wakulima kwa magari tofauti ambazo tunazichukua kutoka kwa wakulima. Ikifika hapa mahali panaitwa platform. So ikifika platform tunapima parameters tofauti. Kuna parameters zile ambazo zinakubalika na ni ya haraka kwa kukupea majibu. So tunazichukua hapa kama parameters za kutumia kama senses za mwili, kunuza, kusikia na mkono kama maziwa ni baridi ama ni joto, ama kupima na mashine ambayo tunaita alcohol gun. Mashine yenyewe inapima ya kuonyesha kwamba haya maziwa kweli yanaenda yapite kuchemshwa mpaka degrees ambayo ni ya juu. So tukisha kukubali ama certify kwamba hiyo maziwa iko sawa, tuna receive ama tunachukua na hapa hivi. Maziwa yenyewe tukishachukua na hapa inaitwa dump tank, imeconnectiwa na kilo, ambapo yule ambaye ametupea maziwa anataka kujua kwamba hapa ndani ametupea maziwa kiasi kipi. So anatupea, anachukua hiyo measurements ama hizo kilos ambazo ametupea, anaenda anapeana pia kwingine. So maziwa ikisha ingia kwa dump tank, inategemea ni nini tunatengeneza kwa hiyo siku ama kwa pasteurizer zipi, ambapo hivi ambavyo unaviona tunaiza pasteurizers. Hizi ni pasteurizers ambazo tunachemshia maziwa. Maziwa yetu tunazichemsha kabisa mpaka degrees ya 90, ambayo tukiona kweli ni degrees ambayo iko juu sana. Alafu kuna holding time. Holding time ni kuinyamazisha ikiwa kwa moto.
Oh, kwenye moto tu kinanyamaza, haichemuki.
Inanyamaza, umezima power, haichemuki, inanyamazia hapo.
Aha. Na ikiwa imenyamazia tu hapo, tukome kidogo kwanza, turudi pale.
So tuna yes.
Maziwa yamekuja, mmepima. Unasema kuna jinsi mnaangalia pale. Ni maziwa gani ambayo mnaweza pima mseme hatuwezi yachukua? Ni nini nafanya kwamba mtakataa hayo maziwa hamtayachukua?
Okay, kwanza kabisa kuna maziwa ambapo unaiona na macho yako iko na uchafu. Uchafu tu hiyo ya kawaida. Hiyo hatuchukui. Wewe tunakurudisha, enda uchuchuke ndio utuletee. Maziwa pia ambayo umeiongeza vitu vidini vitofauti kama vile maji, hizo tunazikataa, maana tuko na vipimio. Tukipima tuone umeongeza maji, tunazikataa. Na pia kuna maziwa ambayo ukichanganya hiyo ethanol ambayo ni pombe, ukichanganya na maziwa ya 2 ml na hiyo ethanol ya 2 ml, ukizichanganya na zishikane, hiyo pia hatuchukui, kwa sababu labda umekamua ng'ombe ambayo ilizaa na maziwa haijakuwa safi, ama umetupea maziwa ambayo ililala, ambapo ikishikana kuna hiyo Hiyo acidity inaanza ku develop kwamba iwezi chamuka hapa hivi.
Aha, kwa hiyo maziwa yanayokubaliwa hapa ni maziwa ambayo ni safi na ni maziwa yamekamuliwa hiyo siku, si maziwa iliyolala.
Yes. Safi kabisa. Hata kama ililala ikuwe imepreserviwa kwa usafi ya juu.
Aha. Haya, sasa tumeshakuja, mmepima, mmekubali, mkachemsha, kisha baadaye kuna huo muda ambao sasa maziwa yananyamaza.
Yes.
Kwa nini mnapea hiyo muda maziwa inyamaze?
Okay, tunaipea hiyo muda ya maziwa kunyamaza ndio ishikane na degrees ambayo ulichemsha.
Aha.
Isikuwe sasa ulichemsha na degrees ya juu na ukaiweka maji, kuweka maji baridi kwa haraka. Unaipea muda irelax kwanza kidogo. So kwa 90 degrees sisi tunaihold na 5 minutes, at times tunaweka na 15 seconds. But mostly ni 5 minutes inyamaze kidogo. Baada ya hapo kama ni mursik tunachemsha kwa 90, tuna hold mpaka 30 degrees.
Aha.
Ukisha hold mpaka 30 una hold kwanza mpaka 5 minutes, then unafungulia maji.
Ehe.
Ukiona hizi mapipes ni mapipes, kuna yenye inatoa, kuna yenye inaingisha hivyo. So kuna yenye inaingisha maji baridi na kuna yenye inatoa maji moto ndani hapa hivi. Kuna mahali pamefungiwa maji, hatuchemshi maji, maziwa yetu direct.
Ah, ndio nataka kuuliza, haya maji yanatoka na mnaingiza maji mengine, kwani mnaweka tena maji kwenye maziwa?
Yes. Hapana, hapana. Hii sufuria yetu ambayo tumeiita pasteurizer iko na maji ambayo imefunikwa hapa hivi.
Ehe.
Jacketed. Iko na jacketed, mahali panawekwa maji, alafu tunaichemsha hiyo maji kabisa kwa hiyo degrees nimekuambia. Maziwa yakigonga ukuta ya maji, na kwa sababu yamechamuka sana, maziwa yanachemuka ndani.
Oh.
Hatuchemushi direct.
Kwa hiyo maziwa yanachemshwa na maji, si kuchemsha maziwa moja kwa moja.
Ya kabisa, inafaa hivyo.
Ehe. Ehe.
Inafaa hivyo.
Sasa mi nakwambia hapa leo hapa kwa Mumberes Farmers Cooperative Society, na tuko department ambapo natengeneza yogurt na mursik, na tunavyoelezwa hizi hatua za kwanza ni za yogurt na mursik, sivyo?
Yes.
Haya, sasa umeshaweka hiyo, ume hold on for 5 minutes, alafu umefungulia maji baridi, maji moto yametoka. Ukaanza kusema kama ni mursik, mnafanya namna gani?
Tunaiteremsha mpaka degrees ya 30, alafu tuna introduce cultures ambayo inaitwa mesophilic culture.
Ehe.
Hiyo culture ni bacteria ambayo si harmful na yenyewe inaambatana na hiyo temperature. Temperature ya room temperature 20, 25 to 30. So yetu tunaiteremsha mpaka 28, tunaweka hiyo culture. Ukishaweka culture, maana sisi mursik hatuongezi yani viungo vyovyote, tunaiweka tu hiyo culture peke yake na unaikoroga for 5 minutes, alafu unaiacha sasa inyamazie mpaka masaa 16.
Aha, unaikoroga kwa kutumia nini?
Kuna kifaa ambacho kinaitwa agitator ndani ambayo imeconnectiwa na hiyo mota. So unafinya tu inakoroga yenyewe. Yes.
Kwa kuna jinsi ambavyo inakorogeka hapo ndani. Aha, sasa unajua mursik ni maarufu mursik kwa sababu kuna ile kitu nyeusi inawekwa.
Yes.
Hii murusiki yenu pia inawekwa ile kitu nyeusi ama ikishashikana tu basi ni mursik?
Lazima iwekwe hiyo traditional recipe ambayo unaita hiyo nyeusi. Lazima iwekwe ndio ikuwe mursik.
Makaa.
But hizo zingine za nyeupe nyeupe ni lala. So hii yetu tunaiweka mursik baada ya masaa hiyo nimesema 14 na 16.
16. Aha.
Lakini yetu tunaenda mpaka 16 tuipee muda juu ukiitoa kama bado iko na moto inakaa kama kukua maji maji hivi. But ukiipea masaa ya tosha inatoka ikiwa mzito. So ukishaitoa ikiwa nyeupe hivyo tunaiongeza sasa hiyo kitu ya yenye unasema hiyo ya black.
Ya, hiyo. Tunasema maka.
Kwetu sisi tunaita kuna jina inaitwa kwa lugha tunaweka kosisite. Sasa kosisite,
Kosisi. Wacha tuniwachie kina Emi waseme.
hiyo ndio kosisite, miti yenyewe tunaiweka, tunachoma inakuwa makaa.
Aha.
So hiyo ndio tunaintroducia. Makaa yenyewe inawekwa kulingana na vile wanywaji customers wanasema ongeza, leo umeweka ni nyeupe kidogo, ongeza ongeza hivyo. Haina kipimio asili.
Ni test tu zao, wakisema umeongeza sana ama bado weka, inategemea na mwenye anakunywa.
Lakini kulingana na wateja wenu mmeonaje kwamba jinsi kipimo ambayo mnaweka kwa sasa hivi inafurahisha wateja wenu?
Yes. Inafurahisha, inafurahisha kabisa, na wawezi kunywa bila hiyo.
Hai. Hawawezi kunywa bila hiyo.
Hiyo imetusaidia, ni kama ni sisi Mumberes peke yetu ndio tunatengeneza mursik haswa.
Kwa sababu mimi sijasikia eti mursik inatengenezwa kwa mahali tu.
Yes.
Nilifikiri kwamba mursik inatengenezwa tu kwa njia ya kienyeji peke yake, ukiwa kwa ile sote.
Sauteed.
Sote. Ni hivyo.
Yes.
Sasa tumetoka mursik. Imeshawekwa mpaka hiyo traditional recipe imewekwa. Kisha baadaye hatua gani inafuata?
Baadaye sasa, baada ya kuweka hiyo tunaanza packaging. Sisi packaging yetu inaanzia kwa jerrycans mpaka kwa pouches. Pouches ni 300 ml, 500 ml ambayo ni nusu lita, 1 liter, 2 liter, 3 mpaka 5. So packaging ya jerrycans inafanyika tu hapa ambapo mnaiona tunaweka kwa hii funnel, alafu kuna mtu ni manually, bado tunafanya manually.
Aha, mnamwaga mursik hapa ndani?
Mnamwaga mursik hapa, alafu unaifungulia tu, ukifunga. Ni watu karibu watu watatu wanafaa kukua hapa, mwenye kuongeza na mwenye kufungulia, kuna mwenye anafunga, alafu mwingine anaichukua pale, wanahesabu, wanaweka kwa cold room.
Aha. Aha. Na ifa aha.
So hii ni lita 5 ambaye tunauza na 530.
Bei ya kiwandani ama ni reja reja?
Bei ya kiwandani ni
Hiyo ni wholesale and retail.
hiyo ni retail, hiyo ni retail.
Na hii ya paketi ni shilingi ngapi hiyo ndogo?
Hii ndogo tunauza na 35 na hiyo ingine 100.
Na haya maziwa yenu, hii mursik yenu mnaiuza wapi na wapi?
Tumeenda kabisa, tuseme mahali tumeenda mbali ni Lodwar. Kuna gari inachukuanga inauza Lodwar, pia Mombasa tumefika. But karibu na sisi, karibu hao watu wote wenye wako local wanakunywa kabisa. Alafu tunauza Eldama Ravine, Nakuru, tunauza Eldoret pia.
Na mursik unajua ikikaa kwa muda fulani huwa inakuwa kali. Hii yani inachukua muda gani kitambo ikuwe kali?
Inachukua masiku 21. Na ukitaka isidi hapo unaweka mahali baridi. Ndio maana ukiweka mahali joto unaipea hiyo favorable temperature, hiyo acidity inaendelea kushika.
Oh.
But ukiweka baridi unainyamazisha isiendelee haiendelee.
Haiendelei. Haya basi, Mursik ambayo imetengenezwa na Mumberes Farmers Cooperative Society, yani chama cha washirika cha wakulima wa Mumberes ambao maziwa yanaleta hapa na wanatengeneza products mbalimbali zinazotokana na maziwa. Leo katika Akili Shambani tunazungumzia kuongeza thamani, value addition, na leo tunazungumzia kuongeza thamani katika maziwa. Lita moja ya maziwa kwa kawaida hapa nimeuliza nikaambiwa shilingi 45, shilingi 50, lakini lita moja ya Mursik shilingi 100. Angalia hiyo tofauti baada ya value addition kufanyika, jinsi ambavyo mkulima anaweza kunufaika. Usiende mbali, tukirejea bado hatujaangazia upande wa yogurt na tujue kwamba je, wakulima wa Mumberes wananufaika vipi na kile kinachofanywa hapa kwenye chama chao cha ushirika.